Unapata kitu, mwana wa Mungu? Haleluya. Na ukiangalia pale, tulikuwa tunaangalia katika ule mstari ambao tunasoma ile Nyakati wa Pili 7 ile 14 ile ambayo nataka kwamba wewe ndio mlinzi. Biblia huwa inasema kwa mstari wa 13, Biblia inasema nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Alafu mstari wa 14 unazungumza zamu. Inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Haleluya! Ikiwa watu wangu, mimi na wewe, amina. Yanayotokea huko duniani ni makubwa mengi, lakini Mungu anaangalia, anasema watu wangu walioitwa kwa jina langu wakisimama katika zamu zao, wakiniomba, nitaweza kusikia na kuiponya nchi yao na kuponya mataifa. Haleluya! Na kuponya familia. Amina. Yoyote ambayo yanaendelea, nikwambia, ukiona jambo haliendelei ukakereka nalo, jua Mungu amekufunulia, chukua hatua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema pia wewe ni rungu la Bwana. Haleluya. Wewe ni nani? Wewe ni rungu la Bwana. Yeremia 51. Yeremia 51 mstari wa 20, kuanzia mstari wa 20 pale. Haleluya. Anasema wewe u rungu langu na silaha zangu za vita. Wow. Haleluya. Wewe hapo. Anasema kwa wewe nitawavunja-vunja mataifa, kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitamvunja-vunja farasi na yeye ampandaye, na kwa wewe nitalivunja-vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake, na kwa wewe nitawavunja-vunja mwanamume na mwanamke, na kwa wewe nitawavunja-vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitawavunja-vunja kijana mwanaume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitamvunja-vunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitamvunja-vunja mkulima na jozi yake ya ng'ombe, na kwa wewe nitawavunja maliwali na maakida. Haleluya! Mamlaka uliopewa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana anajisifia, anasema wewe u rungu langu na silaha zangu za vita. Haleluya! Mungu anakutegemea wewe. Anasema nini hapa? Kwa wewe. Haleluya! Kusimama katika zamu. Amina. Kwa wewe, yale maovu yote ambayo yanaendelea katika ufalme wa giza, falme na mamlaka zote ambazo zinaendelea, ndio hapa Mungu anaposema kwamba kwa kupitia mimi atavunja vunja, ataharibu, atateketeza kila kitu kupitia mimi na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe. Amina. Kusimama katika zamu. Kwa usiseme kwamba mbona hiki hakiendi vizuri, mbona hii. Simama katika zamu yako. Bwana anasema hivi kwa wewe. Haleluya. Yeremia pale pia ukisoma ile sura ya kwanza, alipokuwa pale anaitwa kwa ajili ya utumishi, Mungu alimwambia mstari ule wa 10, ngoja tuangalie mara moja. Haleluya. Ili tuingie kipengele kingine. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa mamlaka ya kumshughulikia adui na washirika wake wa kila aina na kila uharibifu. Amina. Tumeitwa tuteketeze kila chochote. Kwa mfano mstari wa 10 anasema Yeremia 1 sura ya kwanza mstari wa 10. Biblia inasema hivi: angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukafanana nao. Haleluya. Katika kulalamika usifanane na wale kule. Wewe unachotakiwa ni kusimama katika zamu yako. Haleluya. Mambo yanapokuwa hayaendi, hatupaswi sisi kulalamika, tunapaswa sisi kusimama katika zamu zetu. Tumeambiwa kwamba sisi ni walinzi, sisi ni rungu la Bwana. Mungu anategemea sisi afanye jambo. Amina. Anategemea sisi hapa afanye jambo.
Zaburi ya 82 inasema hivi, mstari wa 6, mimi nimesema ndinyi miungu, haleluya, wana wa aliye juu yote pia. Mstari wa 7 ambao sasa unaonyesha mapungufu ambayo ndio tulionayo, anasema lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuto kutambua sisi ni wakina nani, tutakufa kama wale wengine, tutalalamika halafu tutaishia kama wengine, lakini sisi si kama wale. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudi kwenye, tulikuwa tunaangalia wajibu wako kama mwamini. Amina, amen. Sasa turudi sasa kama mshirika wa Kanaani. Haleluya, haleluya. Asubuhi niliwashirikisha jana, tulikuwa kwenye ibada ya asubuhi, mtumishi aliyekuwa anaongoza maombi alipokuwa anamaliza akasema, usije kanisani kama msafiri ambaye anasubiri konda amwelekeze, bwana basi ndio hili hapa, panda twende. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mgeni maana yake nini? Yaani wewe unakujaga kanisani Jumapili halafu unatoka. Ukishaabudu kamaliza, unaondoka zako. Haleluya, umebarikiwa, unaondoka zako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama vile nyumbani tuseme, yani mmoja wa watoto ni kwamba yani yeye kazi yake ni kula, akishakula akishiba huyo anaondoka. Hajuagi vyombo vinaoshwa na nani, hajui watu wanapikaje, hajui ni yani yeye kazi yake akifika tu chakula kimeiva, anakula chakula chake, anaondoka na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu kwako, changamoto yangu kwako mchana huu wa leo, huduma yako ni ipi? Zamu yako ni ipi katika nyumba ya Bwana? Usiwe mgeni. Haleluya. Wewe uliye kijana, kuna vijana wapo, kuna chama cha vijana wapo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Haleluya. Yaani hasa kwa vijana, jamani, mimi naomba vijana, vijana, vijana. Haleluya. Ame hata watu wengine hata waingie na kutoka, lakini sio vijana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nimewaandikia vijana kwa sababu wana nguvu. Haleluya. Kuna mtu anaweza akanisomea pale 13:14.
Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, mmemshinda yule mwovu. Nawaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Haleluya. Amen, amen, amen. Asante Baba. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Neno la Mungu linakaa ndani yenu. Haleluya. Vijana ndio nguvu ya kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, vijana tupo. Na mimi bado kijana. Haleluya. Jana nishagonga 50 naendelea huko, lakini bado na mimi kijana. Haleluya. Jamani, vijana ndio nguvu ya nini? Ya kanisa. Sasa kama wewe ndio unasubiria uje tu kanisani Jumapili uondoke, yani chochote kinachoendelea katika wiki wala hujuagi nini kunaendelea. Kwanza unakuja umechelewa, matangazo hujui yanasemaje, yani hujui chochote kinachoendelea. Ukiulizwa nini kinaendelea saa hizi, mimi hata sijui bana. Nienda tu neno nikasikiliza neno nikaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tunao wajibu katika nyumba ya Mungu. Amina. Kama ni sehemu ya familia ya Kanaani, lazima tuwajibike kama familia. Haleluya. Yaani na wewe hebu jishughulishe, sema hivi, na mimi nataka nifanye kitu. Hata basi kufuta viti tu, hata kufagia tu, hata kufyeka hapo nje tu, hata kusafisha choo pale basi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ziko kazi nyingi nyumbani mwa Bwana. Usisubiri tukuone. Hapana. Usisubiri tufanye nini? Tukuone. Fanya kitu nyumbani mwa Bwana, usiwe mgeni. Hiyo ni changamoto yangu kwako mchana huu wa leo. Naomba usiwe mgeni. Haleluya. Wewe uliye mama, kuna chama cha wamama, ziko huduma nyingi za kufanya kule kwa wamama. Haleluya. Vijana wana chama Si ndio? Hawezi kuchemsha maji ukiweka kuni moja pale, labda iwe kubwa sana sijui. Lakini inabidi uweke kuni nyingi nyingi, uweke pale, moto unawaka kwa muda mrefu, unaendelea kuchochea, unaendelea kuchochea mpaka maji yanachemka, kwa sababu kuna nguvu katika umoja. Kwa vivyo hivyo na sisi katika vikundi vyetu tusimame katika zamu zetu. Usiomba mchana huu leo unapotoka tafakari. Kama ulikuwa unaingia na kutoka kabisa, sema mimi na mimi nataka hapana, sitaki ya kuja Jumapili na kutoka, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtumikiaje Mungu? Kwa sababu katika Kanaani yako maeneo mawili. Haleluya. Kupitia muda wetu na kupitia mali zetu. Haleluya. Kupitia muda wetu na kupitia mali zetu. Ndio tunakuwa sehemu ya familia, kwamba tunashirikiana yale majukumu. Nilikutolea mfano wa familia kwamba yani katika yale majukumu pale unatoa muda wako, unafanya kitu fulani, unafanya hiki, unafanya hiki, kuna kushirikiana kama familia. Mgeni sawa anapokuwa amekuja anaondoka, lakini mwenyeji yupo wa siku zote, anatakiwa naye ajue majukumu yake nyumbani ni yapi. Haleluya. Kusimama katika zamu. Kwa hiyo manake ni kwamba tunajifunza kutoka kwa Habakuki, manake ni kwamba tukisimama katika zamu zetu tutaacha kulalamika. Amina. Inawezekana kabisa yako mengi, mambo mengi unayashangaa. Unasema mbona kuna hiki mimi sielewi hapa? Hii sielewi kanisa likoje? Mbona hiki mimi sikielewi hapa? Mbona haya mazingira machafu? Mbona hiki hakijakaa vizuri hapa? Mbona imekuwaje? Lakini kumbe ungesimama katika zamu yako. Usisubiri kuna fulani atafanya. Ni mimi mwenyewe niliyoona. Haleluya. Nafanya mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mume wangu alikuwa ananishuhudia kwamba alikuwa kule washroom za baba. Akasema akawa anaonaga mabuibui mengi. Sasa siku moja ndo akajua kwa sababu mimi ndo nimeona, basi mimi ndo nayetakiwa kufanya nini? Kufanya. Kwa hiyo ikabidi akatafute fagio. Haleluya. Haleluya. Sasa mimi ndo nimefanya nini? Kwa sababu wengine hawajaona. Kwa hiyo ikabidi ajiongeze, asisubirie aseme kwamba vijana wapo watafanya, kumbe vijana wenyewe hawajaona. Kwa hiyo ikabidi ajiongeze tu, akatoka nje akatafuta fagio, akaenda kutoa wale mabuibui ambayo alikuwa anaona kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiona basi ujue Bwana anakusemesha kwamba fanya kitu hapo. Haleluya. Tusimame katika zamu zetu katika wiki nzima hii Jumatatu mpaka Ijumaa, mpaka Jumapili. Mungu ana muda kiasi gani katika ule muda wako mwenyewe? Haleluya. Inawezekana kwa maombi, inawezekana katika kusoma neno, lakini pia katika kama mshirika. Maana tumeongelea kama muamini. Kule kwenye kusimama katika walinzi kule ndio maombi yale. Haleluya. Kule ndio maombi yanahitajika kule. Kusimama kama rungu la Bwana, kule yale ndio maombi kule, unasimama vizuri. Lakini pia kama mshirika huku nako tunakuhitaji. Haleluya. Tumesema muda wako na mali zako. Haleluya. Kutoa kwa moyo wa kupenda. Hicho tu, hakuna kingine. Amina. Katika nini wana wa Mungu? Ukimpenda Mungu, ukimjua Mungu, utamtolea. Haleluya. Ukimjua Mungu, ukimpenda, utamtolea. Haleluya. Tunajifunza hata katika mstari ambao tunaujua kila mtu, wale waliopitia kwenye Ukristo tangu wadogo, unajua kwamba hakuna mtu asiyejua Yohana 3:16. Haleluya. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu alifanya nini? Alitupenda akatoa. Haleluya. Ukiwa sehemu ya huu mwili wa Kristo wa Kanaani. Halafu tumejifunza kwa habari ya asubuhi hapa katika ibada ya pili, kwa habari ya katika ibada ya kwanza ilikuwa ni utoaji unaompendeza Mungu. Tukajifunza ibada ya pili kwamba ndugu yako anapokuwa amekukwaza, upendo Jumapili nitashinda nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Kabla sijapata utumishi rasmi. Haleluya. Ndivyo nilivyoamuaga mwana, kwa sababu niliona kwamba yako mengi mno ya kufanya, kuna muda unaonekana hautoshi. Nikasema basi nitakutolea basi hata hizi ibada mbili nitakuwepo nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusimame katika zamu zetu. Bwana akikuonyesha, ukiona jambo halijakaa vizuri, ujue kwamba Mungu anafanya nini? Anakusemesha. Chukua hatua. Aidha unasimama kama mlinzi, aidha unasimama kama rungu la Bwana, au unasimama katika zamu yako kurekebisha sehemu ambayo unaona haijakaa vizuri. Tusimame.